Tumekuja kwenye uzinduzi wa kikundi cha Orchid Group and Organization, kikundi cha hawa vijana mahiri kabisa. Mwenyekiti naona yuko mbali kule, lakini katibu yuko hapa, ambao wao wamejitoa, wameachana na dhana kwamba waridhike tu na hali yao, wamejitoa kuungana na serikali ya Samia Suluhu Hassan katika kuwaendeleza makundi mbalimbali ya wanawake na vijana. Na leo walinialika niweze kushuhudia uzinduzi wa kikundi chao na taasisi yao rasmi, lakini pia kuweza kutoa vyeti vya mafunzo kwa kundi kubwa la wakina mama, lakini pia wakina baba ambao wamepata mafunzo ya upikaji keki. Na mafunzo haya yalianza nadhani tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19, 17 mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu, 17 mwezi wa
Kwa hiyo ilikuwa ni takriban karibia wiki 3 ambao mafunzo wameyafanya hawa vijana wetu wazuri kabisa wa Kitanzania wazalendo ambao wamejitoa katika kuendeleza Watanzania wenzao ili waweze kupata skills mbalimbali ili waweze kujiimarisha kiuchumi, lakini kujikomboa na kuwa kwenye mstari mzuri wa kimaendeleo. Kwa hiyo nimefurahi kwanza wao kunipa heshima ya kufika hapa na nimeweza kuwaunga mkono vijana hawa mahiri wazalendo, lakini nimefurahishwa kwamba taasisi yao imejikita katika kutoa elimu na kutoa ufundi, ujuzi, kutoa ujuzi kwa makundi mbalimbali. Na leo hii kama nilivyoshuhudia ndio hili kundi kubwa wamepata ujuzi huo na ambao utaenda kuwasaidia wao, kwa sababu ukiwa na ujuzi, ukiwa na elimu, hamna mtu anaweza kunyang'anya. Ni jambo ambalo ni la kwako, unadumu nalo, ni wewe sasa kujua jinsi gani ya kulitumia kwenye mazingira ambayo upo. Kwa hiyo kikubwa ndio ilikuwa ni hilo, lakini nimefurahi, nimepita kwenye mabanda ya maonesho mbalimbali ya kuona shughuli mbalimbali ambazo zinaratibiwa na makundi mbalimbali ya kina mama ambao kwenye masuala ya vipodozi, lakini masuala ya uzalishaji chakula na mkaa mbadala ambao ndio ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais, nishati safi.
Okay, wito wako labda kwa wanawake kama kiongozi wa wanawake pia Tanzania.
Wito wangu ni kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira ya wezeshi na tuige mfano mzuri wa hawa vijana wanawake ambao wamejitoa kuunga kikundi chao na taasisi yao kwa ajili sasa ya kuendeleza yale mazuri ambayo tayari serikali inafanya na wao waweze kufanya kwa nafasi yao katika kutoa elimu kwa haya makundi. Lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha ni kwamba wako na afisa wao maendeleo ya jamii. Tuna maafisa maendeleo ya jamii kwenye halmashauri zetu zote, na kazi yao kubwa kwenye ngazi ya wilaya lakini pia kata ni kuweza kuvumbua vipaji mbalimbali na kuvilea na kuviwezesha kuweza kufikia maono mbalimbali ambao watakuwa nao. Sasa yeye amekuwa ni mlezi mzuri kwa hawa vijana na wamewasimamia vizuri, na leo hii tunashuhudia wameweza kusimama, kujisimamia na kuweza sasa kuwezesha hata wakina mama hao kupata mafunzo ya kupika keki. Kwa hiyo ni rai yangu kwa maafisa maendeleo ya jamii pia waige mfano mzuri wa dadangu Choo hapa. Tusiishie na hawa, wako vijana wengi, wako kina mama wengi, yako makundi mengi ambao wanahitaji kushikwa mkono na serikali na halmashauri zetu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na kujikwamua kiuchumi kiukweli formula yake ni kushikwa mkono na kuongozwa na kulelewa. Wengi wanapotea kwa sababu hawajui watoke vipi. Hawana taarifa sahihi ambazo zitawasaidia kuwa na maarifa ya kutoka kimaisha.
Okay. Sawa, labda kwa boss, kwa nini imekuwa ni mafunzo kwa ajili ya wanawake ndani ya muda huu na leo umefanya mahafali ya kuhitimisha leo?
Mheshimiwa, wakati unaondoka Simba wa Bahari wamekuvamia, Silent Ocean,
Rudia swali.
Naam, nimesema wewe kama kiongozi, lakini pia kwa nini imekuwa ni mafunzo kwa wanawake na leo ni mahafali ya ni ya kwanza na ni ya ngapi pia ambayo imefanyika leo?
una zawadi zako. Sogeni wote. So,
Hii ni mahafali ya tano. Tumetoa madarasa 4 kipindi cha miaka iliyopita. Kwa hii ni darasa la tano. Tumeweza kutoa madarasa ya makeup, tukatoa madarasa ya utengenezaji wa vipodozi kama shower gel, dawa za usafi chooni, kuna scrub.
basi sasa naomba uwe.
Kwa darasa ambalo tumetoa leo ni la tano la utengenezaji wa keki. Na wanawake wako tayari kwa oda mbalimbali za maharusi, hata kusupply kwenye bakery. Kuna wanafunzi tayari washapata tenda kutoka bakery mbalimbali wapeleke keki wakauze. Kwa ni fursa ambayo tunamsogezea mwanamke sisi kama taasisi kuweza kuwawezesha wanawake na vijana, kwa sababu katika wanaohitimu leo ndani yake pale kuna wanawake, kuna wanaume na kuna mabinti pia. Kwanza ukaona kwa namna gani kama taasisi yetu tumeweza kuwafikia watu kutokana na ajenda tofauti tofauti, maana pale kuna wanaume pia ambao wameweza kuhitimu madarasa ya keki.
Okay.
Wanawake wamekuwa ni waoga sana kwenye kusubutu kufanya vitu katika jamii, pengine kuwafanyia wanawake wenzao na pengine kuwasaidia kwenye moja na mbili. Je, katika watu ambao mmewafunza hizo changamoto mmekutana nazo pia?
Changamoto tumekutana nazo, lakini katika madarasa yetu tulijitahidi kwa kila siku ambayo tunajifunza kutengeneza keki, tunawaleta watu ambao wanawapa elimu wanawake ya kuweza kujiona kwamba wao sio inferior. Kwa hiyo tumefanikiwa katika madarasa yetu nje tu ya kujifunza keki, lakini walikuwa wanapata elimu ya kujitambua, elimu ya kufanya investment, elimu ya kujibrandi na elimu ya kuona kwamba mimi sio chombo duni. Mimi ni mtu ambaye naweza nikatoka na nikang'ara. Naweza nikasema kwa asilimia kubwa sasa hivi wanawake ambao wamehitimu hii leo wengi wana confidence ya kuingia sokoni. Kuna mwingine alikuwa anasema mimi madam siwezi hata kuingia supermarket na kuonesha kazi ninayoifanya. Lakini sasa hivi nimeweza kuingia na nimepata order supermarket 2. Kwa hiyo ni achievement kama sisi taasisi tunaona kwamba huyu mwanamke tumeweza kumpa elimu ya kujitambua na vile vile ameweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maendeleo pia vile vile na sisi kama taasisi tunajivunia kwa hilo.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Binafsi tumesikia faraja kuwashika kina mama mkono, na kama mnavyoona hii ni nyenzo mojawapo ya kuendeleza ujasiriamali katika jamii, na si tu kuendeleza ujasiriamali, lakini pia kuwaelimisha skills zao. So Nanosa tuko hapa kwa upendo wa dhati na moyo mkunjufu. Labda niseme machache kuhusiana na Nanosa. Ukiachana na hizi shughuli za kijamii, tunafanya beauty na products. Kwa hiyo pale hatutoi tu bidhaa, tunafanya 360 service.
Sisi kama Orchid Group kutushauri, kutuongoza. Naweza nikasema ni dada ambaye ni mlezi na vile vile ni mfano wa kuigwa, hana majivuno. Yaani naweza nikasema dada yangu huyu Mungu kambariki moyo mpaka sura.
I want it.
Kuna mama mmoja alisema hivi, yule afisa maendeleo nilivyokuwa namwangalia nilikuwa naogopa, ila kumbe yuko pisi. Yaani jamani, dada yangu msimuogope kwa muonekano. Yaani yuko pisi kama jinsi alivyo jamani. Ubungo hoye!
Wasafi
Sisi kama Orchid Group kutushauri, kutuongoza. Naweza nikasema ni dada ambaye ni mlezi na vile vile ni mfano wa kuigwa, hana majivuno. Yaani naweza nikasema dada yangu huyu Mungu kambariki moyo mpaka sura.
I want it.
Kuna mama mmoja alisema hivi, yule afisa maendeleo